Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
So we have already started our production in Kibaha for the cattle vaccines and sheep and goat vaccines.
Yes.
So now we are producing the PPR, the CBPP, lumpy skin disease, and we have already received the TMD approval for that. In Tanzania, we are doing the marketing with Trishul Group for the whole of Tanzania. And exports we will start very soon for the whole of Africa, because our mandate is to produce in Kibaha, in Tanzania, and export to all the countries in Africa. So we have now sent our vaccines to PANVAC for the validation, and very soon we will start our activities.
Who validates?
And PANVAC.
Where are they?
They are at Ethiopia. It is the OIE reference laboratory.
Oh, yes, they are in Ethiopia.
Yeah.
Labda kwa manufaa ya wengi naweza nikazungumza Kiswahili kama alivyosema Dr. Dasgupta ambaye ni head wa technical series. Sisi ni kampuni ya Hester Bioscience ambayo sasa tunapatikana na kuzalisha chanjo pale Kibaha, Tanzania. Tumeanza na uzalishaji wa chanjo za wanyama wakubwa kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na baadaye tutakuja na kwa sasa tumeanza awamu ya kwanza, tumeanza na uzalishaji wa chanjo nne. Tumeanza na chanjo ya homa ya mapafu ya ng'ombe, tuna chanjo ya sotoka ya mbuzi na kondoo, tuna chanjo ya mapele ya ng'ombe ile tunaita lumpy skin disease, lakini pia tuna chanjo ya mafua ya mbuzi na kondoo. Kwa awamu ya kwanza tuna hizo chanjo nne, lakini pia tunazalisha chanjo zote za kuku kuanzia chanjo ya mdondo, chanjo ya gumboro, chanjo na pia tuna mchanganyiko hizo chanjo pia tunakuwa tunazichanganya chanjo ya mdondo na mafua, tunao chanjo ya ndui. Na ujio wa hii kampuni ya Hester tunataka tubadilishe. Sisi tunasemekana tuna wanyama wengi, lakini wanyama wetu wakati mwingine wanakuwa wanaonekana si bora, si kwa sababu si bora, ni kwa sababu aina ya namna ambayo tunatumia kukinga magonjwa ni kutibu. Tunataka tubadilishe hiyo, nafikiri kupitia wizara yako, naona hiyo ni kampeni, twende kwenye hii kitu tunasema kukinga, preventive medicine, kwa sababu tumeona kwamba wakati mwingine wanyama wetu wanakwenda sokoni bado wakiwa na mabaki ya dawa, kwa maana ile drug residues ambazo pia hiyo si nzuri kwa afya ya binadamu, ambapo sisi Hester tunaamini wanyama wakiwa na afya njema, hiyo inapelekea ama kureflect pia afya ya binadamu kwa maana ya public health, na hiyo inaleta sustainability katika.
Kwa hiyo hizo chanjo nne ambazo tayari mmeshaanza kuzizalisha sasa ziko tayari kwa soko hapa ndani na kule nje ya nchi?
Ndio. Hizo chanjo ziko tayari kwa soko hapa ndani, na kwa sababu kiwanda hiki cha Hester Bioscience kwa ukubwa wake kitaserve Afrika nzima, 80% tutakuwa tuna export na 20% itakuwa ni kwa ajili ya soko la ndani.
Ndio. Kwa hiyo hizo nne sasa hivi 80% mna export na 20% ndio mnauza hapa ndani.
Yes, Tanzania itakuwa ni reference country. Kwa hiyo kwa kuanzia ni lazima tuhakikishe kwamba tuna cover hili soko ili reference hiyo kama ni nchi ukubalike, lazima uanzie ndani alafu ndo tunakwenda nje.
Sisi tunasumbuka na magonjwa 13.
Bado Ndio.
Sasa mmekava manne na kuku wote mmesema?
Ndio. Magonjwa yote ya kuku tunachanja yote.
Ehe, yote. Sasa hayo mengine 10 na 10, 9.
Kiwanda cha Hester Bioscience kwa maana ya project ya hapo Kibaha kina project ya kuzalisha chanjo 27 ambazo zitakava magonjwa tofauti tofauti 26. Kwa hiyo hii itakuwa ni phase 1, tutakuja tena phase 2 na phase 3.
Ambao mtaanza lini?
Naam.
Mtaanza lini phase 2?
Mradi wa phase 2 unaweza ukaanza baada ya miaka 2.
Au phase 1 mnatarajia kuzalisha chanjo aina gani? Zote hizo au chanjo ngapi?
Phase 1 ni hizo chanjo nne nilizotaja, ila kutakuwa kuna phase 2 ambayo itakava chanjo 7.
Aha. Kwa mtafikisha 11 .
Na uzuri sisi Hester kiwanda hiki ni cha mmiliki ni Mhindi, lakini tunachukua zile kwa maana zile mbegu au tunasema kitaalamu master seed hapa hapa Afrika ili kuweza kucapture zile strain kwenye chanjo nyingine, strain zile kama ukoo wa vile virusi ambavyo vinapatikana hapa hapa Afrika ambavyo vina circulate, na kwa sababu magonjwa yanayotusumbua ni hapa hapa, sawa, kuna magonjwa ile transboundary, lakini kwa sehemu kubwa 90% ni hapa. Kwa hiyo zile master seed tunatoa benki ya chanjo iliyoko Ethiopia, Panvac.
Basi asante, asanteni sana kwa, tunawatarajia sana ninyi Hester.
Na hata juzi tulitembelea. Ndio.
Ehe, kwa sababu hata lengo lenu la kukaribishwa hapa ni ili kwamba tupate chanjo za kutosha hapa ndani, lakini sisi hapa kutoka Tanzania pia tupeleke nje ya nchi chanjo na tujulikane kwamba sisi ndio wenyewe kwa habari ya chanjo za mifugo.
Sahihi kabisa.
Naona sasa Hizo nne ni kama mnachelewa. Ni kama mnachelewa kwa sababu tungependelea mzalishe zote 13 kwanza zinazotusumbua sisi, alafu mwende huko 26, 27 ili sasa tunapotaka kuuza nyama yetu nje kusiwe na mashaka yoyote. Naona tunaposema nyama ya Tanzania ni salama, tuwe na ushahidi kwamba ni salama kwa sababu tuna kila kitu. Chanjo zipo. Sisi wenyewe serikali tunazalisha chanjo zimefika 7 sasa hivi. Sasa na ninyi 4. Sasa mngezalisha mkafika hizo nyingi tunazozitaka 13, nadhani tungeweza kujiuza vizuri kwenye soko la nje.
Hilo tumelichukua na tutalifanyia kazi kwa vitendo, Mheshimiwa Waziri.
Haya, asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, unataka kuuliza?
Nitaka ni kuombe Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri umekava yote, lakini kule mwanzo wakati wanaanza tuliwasisitiza sana juu ya magonjwa hayo na kuna lile la FMD. FMD ambapo kulingana na kile ulichosema, sisi serikali tunazalisha takriban wao wanachozalisha na sisi tunazalisha pia, lakini sisi hatuzalishi FMD, na FMD ni katika ugonjwa unatusumbua sana na unatufanya tushindwe kufanya wakati baadhi ya maeneo duniani kufanya biashara.
Ndio. Tatizo ndio.
Sasa labda mmefikia wapi katika programu yenu kuona kile ambacho sisi hatuzalishi na ninyi private sector mmekuja kwa ajili ya kutusaidia serikali, mmejipangaje ili muweze kuzalisha? Kwa sababu lengo letu la kukaribisha private sector ni kufanya kile ambacho sisi hatuna uwezo au hatujawa tayari kukifanya.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwenye upande wa chanjo ya FMD ama tunavyojua kwa Kiswahili ugonjwa wa miguu na midomo, ni kiwanda ambacho kinahitaji separate entity. Hatuwezi kuzalisha kwenye pale pale tunapozalisha chanjo nyingine kutokana na unyeti wa hiyo chanjo. Hilo lilishachukuliwa na tuna timu ya research and development inalifanyia kazi. Hiyo chanjo itaanza kuzalishwa, lakini itakuwa sio pale kilipo kiwanda.
Lini? Itaanza lini?
Kwa sasa siwezi kutoa uhakika, lakini ndani ya miaka miwili mitatu tutaanza uzalishaji wa hiyo
Mheshimiwa Waziri, sisi tuliwaahidi, tuliwaambia serikali kwa unyeti wa jambo hilo tuko tayari kushirikiana.
kushirikiana na sisi.
Tulisema haya maneno. Sasa ninyi msihangaike kuzungusha maneno. Njoeni tushirikiane tufanye hiyo kitu.
Kama mna shida yoyote hivi.
Kwa sababu sisi tunataka kifanywe kitu na mtu anayekuja kutuwekezea kama ulivyosema waziri, kile ambacho hatuna uwezo nacho. Asante sana.
Na mimi nikuhakikishie kwamba Hester Bioscience uwezo wa kuzalisha hiyo chanjo upo, ni swala tu la muda na tutazalisha, Mheshimiwa
Nasikia daktari. We would want FMD to be produced here.
Thank you.
Waziri, kwa ushirikiano wenu.
That's our main problem in Tanzania.
Thank you. Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.